Unaponyonyesha ni muhimu kumbadilisha mtoto nyonyo au titi, lakini sio lazima kumbadilisha. Kwa nini? Kwa sababu tunajua kabisa kwa mtoto mdogo, hasa wale wachanga mwezi mmoja hadi miezi 3, maziwa ya titi moja huwa yanawatosha kabisa kumaliza kiu au kumaliza njaa walionayo. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya, mnyonyeshe mtoto kwenye titi moja kwa muda mrefu, kwa sababu maziwa ambayo yanaanzaga kutoka wakati unaanza mtoto kumnyonyesha yanakuwaga ni majimaji. Kadri ya muda unavyozidi kwenda, huwaga yale maziwa yanageuka, yanaanza kuwa mazito ambayo yenyewe ndio yanashika tumbo au yanakata njaa na kukaa tumboni muda mrefu. Kwa hiyo utakapokuwa unanyonyesha dakika chache alafu unamtoa mtoto kwenye titi ni sawa na bure. Ndio maana mtoto unashangaa mtoto halali, analala, anaamka amka, halali muda mzuri au muda mrefu, mtoto anakaa anashtuka shtuka. Lakini sababu kubwa ni kwamba ulikuwa unabadilisha titi kabla mtoto hajashiba vizuri, unambadilisha kwenda titi jingine, anaanza tena upya kuvuta yale maziwa ambayo ni majimaji. Kwa hiyo ambacho unachotakiwa kufanya unapoanza kunyonyesha mtoto wako, mposition vizuri au mweke vizuri kwenye titi lako, and then muache mtoto anyonye hata kwa muda wa dakika 20. Wakati ananyonya, endelea kumchezesha, muongeleshe, muimbishe, chezea vidole vyake vya miguu, vya mikono ili kumfanya mtoto awe macho. Ni muhimu sana yeye anyonye kwa muda mrefu zaidi kwenye titi moja ili aweze kupata maziwa mazito ambayo yatamsaidia kukata njaa na yatakaa tumboni muda mrefu bila mtoto kuwa anashtuka shtuka au kulialia kwa sababu ya njaa. Kwa hiyo baada ya at least dakika 15 hadi 20, ukiona mtoto wako ameanza kusinzia, ameanza kupoa, utajua huyu mtoto njaa imeisha, mtoto ameanza kuwa mpole au ameanza kusinzia kwa sababu anashiba. Kwa hiyo kuanzia muda huo ndio unaweza sasa kumbadilisha, kumweka kwenye titi jingine. Ile titi jingine utamweka kwa ajili tu ya kusindikiza, yani au kuongezea kidogo sehemu ambayo imebaki, mtoto ana nafasi kwenye tumbo, anywe yale maziwa mengine ili ashibe au ajazie pale alipomaliza. Lakini pia hii inasaidia sana stimulation ya maziwa, isiyo kwamba ukinyonyesha nyonyo moja tu au titi moja, most of the time ile titi moja ndio linakuwa linazalisha maziwa kwa wingi zaidi, kwa ile titi linajaa sana. Kwa hiyo kama ni umenyonyesha huo muda wote huo, ina maana hili titi ndio litakuwa lina stimulation au limesisimuliwa zaidi kuanza kuproduce au kutengeneza maziwa mengi zaidi. Kwa hiyo unachoweza kufanya baada ya muda mrefu zaidi, kuanzia dakika 15 hadi 20, hamishia mtoto titi la pili. Utakapohamishia mtoto titi la pili, hapo ndipo utakapojua, I mean, utakaposaidia hili titi na lenyewe kustimulate maziwa, kwa sababu lips za mtoto pale huwaga zinachangia uzalishaji wa maziwa au taarifa kutoka kwenye titi kwenda kwenye ubongo kutoa maelekezo kwenye titi kwamba maziwa mengine mengi zaidi yanahitajika. Kwa hiyo matiti yote yataproduce ama yatazalisha maziwa kwa usawa, kwa sababu yote yamestimulatiwa kwa wakati mmoja. Kwa hiyo hautapata ile condition kwamba titi moja ni kubwa, titi jingine dogo, kwa sababu umestimulate yote mawili na yanazalisha yote mawili maziwa kwa pamoja. Kwa hiyo next time mtoto atakapoamka utamweka kwenye titi la pili ambalo alinyonya kidogo akasinzia, utamweka na penyewe atanyonya, na utakapoona ametulia ameshiba, utamhamishia kwenye titi la pili anyonye, asaidie kustimulate uzalishaji tena wa maziwa. Kwa hiyo ni hayo tu niliyokuandalia kwa siku ya leo. Kama una swali uliza hapo kwenye comment section, and usisahau kwamba mwezi wa kwanza tutaanza darasa. Kwa hiyo yeah, see you.